Nani amfaaye haya? Ni yule aliyekosea kwa ubaya.
Pole sana mwanangu. Hii hali ndio imekuwa serious hivyo.
Asante mama. Ilianza tu kichwa ghafla, kichwa kimeniuma yani. Mama, kichwa kilikaza mpaka nikahisi kama kuna mtu anagonga na nyundo ngo ngo. Basi mke wangu kipenzi akanipeleka hospitali. Kisha hospitali baada ya vipimo sijui hamna nini hamna nini, ghafla kikaanza kunibana kifua. Kifua kimenibana yani nashindwa kupumua yani nashindwa kuhema yani nikihema hivi yani hewa haitoki.
Kwa hiyo umelazwa hospitali wiki nzima lakini hali ni bado kabisa.
Mama, wiki nzima nimechoma masindano pale. Sijawahi kuona na mtu anachoma sindano kama zile. Yaani nimechoma sindano yani mpaka kama nungunungu.
Sawa. Mimi nimekuja lakini tumekaa na wajomba zako, kuna mambo fulani fulani hivi tumeyaona. Lakini nitakwambia kwa sababu nipo, tutayaongea tu hayo mambo. Na sana na upepo huu mwanangu, umekaa hapa nje. Pole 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 basi. Pole pole basi. Basi basi. Sasa na baridi hili, kwa nini umekaa nje hapa mwanangu? Eh? Uone upepo kama ni mkali sana?
Mama.
Mwanangu, karibu.
Karibu.
Nimefika mwanangu, za huko.
Safi jamani, za utokako.
Hawajambo, wanawasalimu sana yani.
Mama umetufanya surprise. Yaani nimekuja na habari ya moto.
Ah. Habari gani hiyo tena?
Yaani sijui nianzie wapi. Nianzie mashariki, magharibi. Katinginda. Yaani hivi unavyoniona, nilikuwa na mama. Tunatoka hospitali. Nimeenda kupima. Wote na nini? Sijui nianzie wapi?
Habari gani hizo mke wangu?
Na mimba ya miezi hii mitatu. Yaani bado miezi kadhaa tu. Mama utaitwa bibi. Katingina na utaitwa baba.
Ina maana hujamfahamisha kitu chochote kuhusu wewe mkeo? Hujawahi kumwambia mkeo juu ya matatizo yanayokusibu?
Kiukweli mama, sijawahi kumwambia chochote Kurusumu kuhusiana na hali yangu.
Haya sasa mwenzio ndo ana mimba. Muulize hiyo mimba ni ya nani?
Halafu mama, hilo swali ni la kumuuliza mwanafunzi, sio la kuniuliza mimi mtu ambaye nina mume wangu. Nitaipataje pataje mimba? Sina mume mimi. Nakusikiliza.
Kurusumu, kiukweli mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Ha?
Unajua nimekaa na wewe miaka yote hii, hujawahi hata kushika ujauzito ukaharibika. Ujue ni kwamba sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, hiyo ndio nilivyo mimi. Kwa hiyo habari yako ime
Huo ndio ukweli wenyewe mwanangu.
Yaani hata mamangu ni shahidi, hata mamangu alikuwepo.
Pole tena sana. Basi basi. Basi taratibu, hapa ulipokaa ni upepo.
Taratibu basi kati. Kati.
Da!
Lakini mwanangu, hivi kwa nini unapenda kukaa?
Mama, unajua ndani kuna joto sana na hii Dar es Salaam yetu, na wameniambia nisitumie feni kabisa. Kwa hiyo nikikaa ndani mara Mara nyingi nikikaa ndani, yani nashindwa kabisa kupumua. Yaani nikikaa kwenye feni dakika 10 au 15, mama nabanwa pumzi na kohoa, yani hali inakuwa mbaya sana kiasi ambacho hata wewe mwenyewe utanionea huruma. Kwa ndio maana muda wote na lazima mimi nikae nje tu hivi yani. Umeona?
Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Mimi baada ya kusikia kwamba umekaa hospitali wiki nzima, dawa sijui hazifanyi kazi, nikaona hili swala sitoweza tena kulikalia chini. Imebidi nitoke mimi na wajomba zako tukaenda sehemu kwenda kuangalia. Tulichogundua kuna vitu unafanyiwa humu ndani vya ajabu ajabu.
Ah, mama, mbona kama sijakuelewa? Yaani kunifanyia ushirikina kivipi hapa ndani?
Yaani kuna mtu anakuchezea mwili wako. Kuna uchawi umekuwekea humu ndani kwako ambao wewe ndio huo unaukutesa.
Ah, mama, hiyo jambo linawezekanaje na humu ndani niko mimi tu na mke wangu?
Utanielewa tu mwanangu. Yaani mke wako anakufanyia vitu vya ajabu ajabu. Kuna dawa anakutengenezea wewe ili mradi uzidi kudhoofika kila siku.
Mama unasema?
Kurusumu huyo huyo.
Ah, binti mbwana hapana bwana. Hiyo mama hapana. Mama hapo hapa mama hapana, unavuka mipaka sasa. Huwezi kuniambia mke wangu mimi anaweza kunifanyia vitu vya namna hii bwana, hapana. Mama kiukweli, kama umekuja kwa ajili ya kuja kunigombanisha na mke wangu, hebu niache mama. Ndio anayenisaidia hapa mke wangu muda wote, mimi niko hapa sina mtu mwingine zaidi ya yeye. Sasa hivi unaniambia yeye ndo ananifanyia hivi?
Sasa mimi nimsingizie Kurusumu ili iweje? Kurusumu hajawahi kunikosea hata siku moja. Kurusumu ni mtu anayenipenda kila kukicha. Hata nitokee na tatizo leo nikimwambia Kurusumu nina matatizo anakuja kunisaidia. Lakini ukweli ni huo, kuna kitu anakihitaji na ndio maana anatoka hapa anaenda kwa waganga anakufanyia hivi. Hizo chai anazokupa kupa sijui maji si ugali huo mwenzio, kuna vitu anavifanya tu humu ndani.
Ah, unajua mama, ngoja nikwambie kitu. Mimi hayo mambo yenu nyinyi yazigua mimi waga yananichanganya sana. Kidogo hivi umerogwa kidogo. Yaani mimi nimeumwa, ujue hata mwezi haujaisha mama, tayari unaanza kuniambia mke wangu ndo ananiroga kweli? Ina maana unataka kumaanisha kwamba mke wangu ananiroga?
Nikuulize swali. Hivi unavyomuona Kurusumu ana huzuni juu ya maumivu yako? Mke wako.
Hapana mama, mama hapana.
Mimi ninachokuambia ni kweli. Mimi nakupenda mwanangu. Kurusumu najua anakupenda, lakini mimi ni mama yako nakupenda.
Mama, kwani wewe una ugomvi gani na Kurusumu?
Kurusumu kila mwisho wa mwezi ananiletea hela. Kila sikukuu mimi madila mapya haya kama kwa mfano kama haya ananiletea yeye. Nimchukie ili iweje? Siwezi kumzushia, ila ukweli ndio huo wanaofanya. Kuna kitu anakitaka kwako.
Mama, una uhakika kweli? Kweli una uhakika mama kweli serious?
Mama yako anaweza kukudanganya? Kuna kitu amekiweka ndani na ndio maana wewe yani uweze kukaa ndani. Utapokaa ndani tu na kile kitu kinakubana. Ndio wakati tunasema si joto si nini, hamna lolote, hamna cha nini wala nini, kuna jambo lake umeliweka humo ndani. Mwanangu, wala hata usiwe na wasiwasi. Sisi hili swala tumeshaliona muda mrefu na tumeshakugundua kabisa nini kinachokusumbua. Kwa sababu tumeshakaa na wajomba zako, tumeangalia, tumeona kabisa matatizo yanatokea wapi. Tumelijadili, tumeona ni jinsi gani mwanangu unavyopata tabu, unateseka, huna raha. Isitoshe mtoto wangu ni wewe peke yako. Lazima mimi nikuhangaikie. Ninahangaika mama yako, silali. Nimesoma madua kila aina ya dua mwanangu. Lakini nitahakikisha lazima upone mwanangu, utapona.
Taratibu.
Taratibu.
Nimeshaipooza.
Kurusumu mwanangu, unampaje mgonjwa hata kuionja kidogo chai usionje?
Yaani mama bwana. Si nimeionja jikoni.
Hapana. Hiyo chai huenda ikawa ya moto au sukari ikawa nyingi au sukari ikawa ndogo. Kwa hiyo chukua chai kwanza ionje wewe, alafu ndio umpe mgonjwa. Sasa wewe mwenyewe unamuona hajiwezi, unataka umpe machai yao yakimunguza. Hapana.
Nipe kwanza chai waonje kwanza. Nyie wa vijana wa sasa hivi mna nini? Nashindwa hata kuwaenda waume zenu. Ionje chai alafu nampa mwenzio.
Si ungekunywa tu hiyo chai.
Mimi sijapiga mswaki bado.
Mswaki sio tatizo. Kwani yeye si maji tu, yana shida gani kwani? Nyie wanawake wa sasa hivi mna nini? Mnashindwa hata kuwaenda waume zenu, eh? Huyu mume wako lazima uonje chai mume wako jinsi anavyokunywa.
Kulsum. Si ungekunywa hiyo chai kwanza. Ungeonja tu. Onja.
Bahati mbaya. Naenda kumwekea ingine. Afu ilikuwa chai na sukari.
Si umeona? Si umemuona mke wako? Nilishakwambia yule mwanamke ni nyoka. Yaani huyu hafai. Ni nyoka mwenye sumu kali sana yani. Yupo tayari kukuangamiza mpaka hatua ya mwisho. Lakini mimi mama yako manzali nipo hai. Hatoweza kukufanya chochote mwanangu. Kuwa na amani. Tutapambana mimi na yeye safari hii. Pumzika. Mimi nitakuandalia chai nyingine. Sawa babangu? Tulia. Taratibu. Subiri mimi nitaenda kukorogea chai nyingine utakunywa tu. Mmezidi mkiambiwa muoe vijijini kule hatuwataki. Mnakuja kuokoteza okoteza, hebu angalia kwanza mambo anawafanyia. Basi tulia. Tulia basi, msije mkanipa presha na mimi muuguzaji. Naenda kukuchemshia chai nyingine. Sawa baba?
Wapi tena?
Bwana, unajua kuna mtu takiwa nionane naye sasa hivi mamangu.
Basi unajua wenzako wanakuja hapa. Hawakikukuta haupo.
Hapana, ni dakika chache tu, ni jambo muhimu. Najua kwamba kichwa kinaniuma sana, lakini ni muhimu sana nionane naye huyu mtu. Na nitarudi hapa dakika 20 hazitozidi nitakuwa nimerudi.
Sikiliza. Wakijua wewe haupo wataahirisha kuja. Hebu angalia chakula nilivyokipika kingi vile. Unataka mimi kiniharibikie?
Hapana, hakuna mtu kwanza atajua kama nimetoka, kwa sababu naenda mara moja tu na kurudi, wala usijali. Umepika nini pale?
Pilau.
Pilau. Safi. Na hapo unaandaa nini?
Wapi?
Hiyo hapo unaandaa nini?
Hebu rudi ndani kwanza.
Sawa, basi acha niende tu mara moja narudi, dakika 10 nitakuwa nisharudi, sawa? Haya.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Ah, sikia, hapana.
Usifanye hivyo mume wangu.
Hapana.
Nisamehe.
Hapana. Hapana. Hili jambo sio jambo la kuchukulia kama unavyolichukulia wewe ni la kawaida. Hili jambo sio la kawaida.
Nisamehe.
Hapana. Wewe Ukapumzike kwa muda tu. Mimi nikijisikia mwenyewe nitakuja kukuchukua huko nyumbani. Usionielewa ni nini? Hebu twende, twende, twende. Hebu achia mlango. Achia. Wewe nenda. Nimeshakwambia nenda, nenda.
Mungu nisamehe.
Nasema hivi, uende ukakae kwenu. Ukakae na mama yako, mzungumze, mlione hilo, mlitafakari. Eh? Kurusumu, unanisikia?
Kaongea naye mama.
Usitake nifanye kitu kibaya, usitake nikufanyie kitu kibaya. Nimeshakwambia nenda nyumbani ukapumzike, nitakapokuwa tayari mimi nitakuja. Wewe nenda.
Mama, mama, ongea naye basi mama. Ongea naye aishe mama. Siwezi kurudia mama.
Kurusumu, hebu nenda nyumbani, nenda kwenu.
Mama, niombee basi. Mama, nisamehe, niko tayari.
Hebu niache, usinishike.
Mama, ona mama, ongea naye basi mama, ongea naye basi mama, jamani, mama ongea naye basi jamani, mama ongea naye.
Tatizo ni wewe, kwani umefanya hivi?
Mama niombee mama jamani.
Eh? Nani amekwambia kwamba mwanamume anajengwa sijui kwa mitishamba yenu hiyo?
Kila mtu anakosea jamani mama. Aliyekamilika ni Mungu tu mama, niombee mwenzio.
Tatizo ni la kwako. Kwa nini umefanya vile lakini mwanangu?
Chukua vitu vyako uende.
Mama, mama ongea basi na mume wako kusikiliza mama, ongea naye.
Vipo vya kuiga lakini sio nikuombee. Haya mwanangu ungemtoa roho. Eh? Wewe ungetoka hapo ungeenda kuolewa na mwanamume mwingine.
Ona niokoe. Mama.
Hebu niache, niache Kurusumu, hebu chukua vitu. Mama, unajua Kurusumu kuna kitu anakitaka, si ndio?
Hebu niambie ulikosa nini?
Mama niombee mama jamani mama.
Mwanangu alikuwa anakunyanyasa kiasi gani mpaka ukafikia kumfanyia hivi?
Mama ni vishawishi tu mama.
Mnyanyasa. Mimi sijawahi kumnyanyasa.
Mama, niombe msamaha mama. Mama, mimi sijakamilika mama. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu mama. Niombe msamaha kwa mume wangu, nampenda mama. Mama, mimi nitaishije? Unafikiri aibu gani mama? Mama tafadhali mama, nakuomba.
Hebu chukua begi zako uende.
Mama, mama, ongea naye.
Leo ndio unaona aibu eh? Eh? Aibu gani unayoiona? Tazame kwanza mwanamke huna haya wewe. Shetani mkubwa wewe. Haya sasa, ungemuua huyu mwanangu leo ungepata nini?
Mama, ni vishawishi tu mama, nisamehe.
Vishawishi kutaka kumwangamiza mume wako.
Mama,
Namwambia aende akapumzike, hataki. Ngoja. Hebu subiri.
mama.
Subiri, nisubiri. Tulia. Tulia.
Mama, kaongee naye. Mama, nenda kaongee naye mama, ona mama, jamani mama, mimi nitazalilika.
Wewe unataka kuniulia mtoto wangu wewe.
Basi mama, ona mama, kaniombee mama, ona mama, kaniombee basi.
Sawa basi, sawa sijali.
Ane, nenda.
Mimi nitaongea naye sawa.
Ndio. Eh? Hii talaka yako. Sawa. Hebu shika, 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 shika.
Amna, naomba usifikie huko.
Hapana mama.
Huyu ameshajirekebisha tayari.
Mama, ona, mama, ona. Ameniacha. Mume wangu nisamehe mama.
Usinishike mimi, sihusiani na wewe tena.
Mama, mama niombee jamani, mama ona. Mama ona nimeachwa jamani.
Hivi mama, ulitaka unione nikiwa kaburini? Eh? Ulitaka uone kaburi langu, si ndio?
Basi, isha, msamehe.
Alichokuwa nakifanya ulikuwa unaona ni sawa?
Mama jamani, mama.
Sio hivyo, ni makosa tu ya kibinadamu.
Hamna cha kibinadamu hapo mama. Kuanzia sasa hiyo ndio itakuwa dawa sasa. Hiyo ni talaka yako na sitaki kabisa ukaribu na wewe.
Mama jamani, ongea naye mama jamani, mama ongea.
Ondoka hapa, kuhusu hapa.
Hakuna sacrificial
Au uhusiane na chochote hapa.
Mama jamani, nimeachwa
lala,
Shenzi mkubwa wewe.
jamani mama.
hakuna sacrificial
Hebu pisha, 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 pisha.
Mume wangu, mume wangu mama, ona ameniacha kweli, hanitaki jamani, mume wangu.
lala. Nani amfae?
Wewe, wewe, wewe.
Mama ona hanitaki jamani.
Haya, yule aliyekosea kwa ubaya.
Sawa. Nitaongea naye, nitaongea naye mimi.
Mama umekosea,
Nimeachwa mimi jamani, mama.
Kwa leo nitaongea naye, sawa?
mama umenionea,
Nitaongea naye. Wewe nenda, mimi nitaongea naye.
ushauri wako unaniua ndani, nuru inapotea
Nitaongea naye.
Jamani, nimeachwa.
sioni,
Mama ameniacha kweli.
nafasi uliotumia ndiyo ilonipoteza, na ndivyo
Ameniacha kweli jamani, ameniacha kweli.
Sasa utakaribia nini?
ilivyoagizwa tuwasikilize wakubwa.
Nimeachwa. Utapiga makelele ya bure, wewe nenda tu.
Umasikini sio kilema, ila wa fikra ni ukilema. Fikra zako hazikulenga pakubwa, na pengine singepata ulichoniagiza, ningekuwa nakosea, ila ndo hivyo nimekosea. Oh, yule aliyekosea kwa ubaya, mama umekosea, mama umenionea, Ushauri wako unaniua ndani, nuru inapotea sioni.
Neema, samaki hawa. Chenji lakini nimekosa. Naomba baadaye urudi.
Kama saa ngapi?
Saa 8, saa 9 njoo ufuate chenji yako.
Ah, mbona mbali sana huko.
Neema mwanangu. Yaani ndo kwanza wewe mteja wa kwanza. Sawa? Baadaye njoo tu ufuate chenji mama.
Sawa, lakini mbali.
Neema, naomba nielewe.
Sawa, lakini hiyo mimi hela nilikuwa na matumizi nayo saizi.
Una matumizi naye sikatai. Nimekosa chenji na yeye ndo mteja wa kwanza mama.
Basi sawa.
Sawa nini? Umekubali kuiacha chenji yako baadaye uje kuifuata au?
Sawa, ndakuja nichukue.
Sawa, saa 8 saa 9 njoo uchukue au nenda kachukue hivyo vitu dukani. Alafu mwambie kwa Makurusumu ndo nimeacha chenji. Baadaye uje, sawa?
Haya.
Usisahau eh.
Sawa.
Kurusumu. Nini mwanangu? Mwanangu, mbona unalia?
Niache!
Nikuache vipi?
Niache! Niache Zena! Uelewi nini? Nimekwambia niache.
Kwani tatizo nini Kurusumu? Mbona unalia? Mabegi, mawigi, umekuja pekupeku. Nini tatizo? Na umejibwaga hapa nje. Kwani usiingie ndani?
Niache, umeniponza Zena mimi jamani. Ah.
Nimekuponza nini sasa? Nitajuaje kipi nilichokuponza mwanangu?
Mungu. Zena umeniponza.
Kurusumu, nimekuponza nini tena? Eh?
Muogope hata Mungu. Ah, Mungu Baba. Mungu Baba, unanisikia lakini. Eh? Mungu, unanisikia? Hivyo mama wote hawa jamani waliojaa duniani, Mungu ndio ukanipa mimi huyu kweli? Ah.
Kurusumu, mimi ni mama yako, eh? Unacholia mimi sikielewi. Umefanya nini mpaka unalia? Mbona sielewi mwana mama yako? Eh? Kipi nilicho?
Niache!
Mbona unisukumiza sasa jamani? Eh? Sawa, mimi mama mbaya, mimi nimekuponza, mimi ni Zena. Sikatai kuniita Zena, eh? Ndio jina langu, lakini wewe ni mwanangu Kurusumu. Unalia, mimi sijui unacholilia ni nini.
Naomba uniache Zena. Sijawahi kukupazia sauti hata siku moja. Nitakupazia sauti ni utoe uchungu uliopo moyoni mwangu. Sina namna nyingine. Najuta. Najuta. Ndio maana mnasema mzazi akosei, si ndio? Hiyo ni namna ya kutafuta kuficha maovu. Hicho ni kichaka mnachokitumia kutuumiza sisi watoto wenu. Na nikasema mzazi akosei, mama wewe umekosea.
Nimekosea nini Kurusumu?
Na hakuna mtoto aliyewahi kumlaani mama yake, si ndio? Zena, nimekulaani wewe, sio mama yangu, na nakuchukia, nakuchukia.
Kurusumu mwanangu, unanifokea kama mimi sio mzazi wako na sielewi tatizo langu ni nini. Naomba basi niambie mwanangu, tatizo ni nini ili na mimi pia nifahamu. Eh? Sawa, mimi ni Zena naitwa na yeye ni Kurusumu jina la mama yangu. Tatizo ni nini mama? Unalia, unabwatuka, mimi nini umenilani? Kwa nini unanilani?
Kwanza usichokijua ni kwamba Mungu ameamua kukutoa kwa mlango wa uani mama. Mungu amekudhalilisha mama. Katinginda wala hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Katinginda ashikishi mtu mimba kama ilivyo mwanamke mgumba, na yeye ni mwanaume mgumba mama. Mama umenizalilisha mama. Mtaa mzima mimi ulikuwa unanicheka mama.
Mama, utafika mbinguni umechoka sana kwa hayo ulionifanyia mama. Hakuna mtoto ambaye anaweza kumlaani mamake. Mama, wewe sio mama yangu tena.
Mwanangu Kurusumu, hebu niambie basi ni nini nipate kujua.
Mama Katininda mimi kanipa talaka mama. Hata dini hairuhusu. Lakini kaniandikia talaka tatu.
Hakuna sanifisho lala,
Tatu mama, kwa sababu yako.
Katininda amekupa talaka tatu.
hakuna sanifisho lala. Nani amfae haya? Ni yule aliyekosea kwa ubaya. Mama umekosea, mama umenionea, ushauri wako unaniua ndani, nuru inapotea,